TV baada ya dakika 90 kumalizika za Young Africans dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza. Nimemnasa hapa naoza Salum Chuku ambaye alikuwepo katika mchezo wa leo. Nataka nipe tathmini mchezo ulikuweje mpaka wanapoteza magoli 4. Salum, mambo vipi?
Poa poa.
4-0 mmetoka kupoteza, mpo katika nafasi mbaya na Young Africans wanafunga 4. Hii ina maana gani kwenu?
Ndo football ilivyo. Wenzetu wameweza kutumia uwanja wao nyumbani vizuri, wameweza kushinda game. Basi ndo hivyo mpira ulivyo.
Lakini Salum Chuku, mpo katika nafasi mbaya, Yanga wapo katika kilele cha ligi. Mlikuwa wadhaifu wapi mpaka wakaenda kuadhibu magoli 4?
Ukiangalia hata aina magoli wamekuja kwa high pressure, wamefanya high pressure kweli, wametuwini, wameweza kupata goli 2 mpaka 3 kipindi cha kwanza, unaona, lakini ndio hivyo mpira, sio wametuwini, wametushinda, basi mpira ulivyo, tunajipanga kwa michezo mingine.
Ulikuwepo katika eneo lako la ulinzi, na wakati upo kabla hujatoka Mayele alienda kufunga. Mlitengeneza staili gani ya kukaba kuhakikisha kwamba mshambuliaji hatari katika kikosi cha Young Africans Fiston Mayele asiende kuadhibu, na mkakosea wapi mpaka akawadhibu?
Sisi tumekuja kucheza na Yanga, hatujaja na kuconcede goal, haijalishi tumeconcede goal amefunga nani, lakini sisi tumekuja kucheza na Yanga. Yoyote aliyepata nafasi ameweza kufunga, na sisi hatujaja kumkaba Mayele wala hatujaja kwa, tumekuja kutafuta alama tatu kama Mbeya Kwanza, na hatujaja kwa ajili ya mtu, tumekuja kushindana na Yanga, lakini leo wamekuwa wazuri sana leo kwenye mchezo huu na wameweza kupata magoli hayo 4 na wameweza kuwin game.
Kama mwanamichezo, kama mtu ambaye unafuatilia mpira, Yanga wapo katika tebo ya juu kweli kweli, unaiona Yanga ikitoa ubingwa msimu huu?
Kwa kweli siwezi kusema Yanga anaweza kuwa mabingwa, lakini ndo jinsi game ilivyo au msimamo ulivyo wa msimu huu mpaka sasa hivi wao wako juu kwa alama nyingi. Kwa hiyo wanaweza wakawa mabingwa, labda wakiteleza wanaweza wasio mabingwa, ila kwa sababu ni ligi tunafika mpaka mwisho, atakayekuwa bingwa hadi mechi ya mwisho, atakayekuwa anaongoza hadi mechi ya mwisho ndiye atakuwa bingwa.
Chuku, unaweza kuaminisha wana Mbeya Kwanza kwamba mnabaki ligi kuu?
Ndio nafasi bado hivyo, tumebakiza mechi 5, unaona. Alafu pia hatujaachana sana na timu ambazo zipo juu yetu. Kwa hiyo sisi kama Mbeya Kwanza tumepoteza game hii, hatujakata tamaa, unaona, mapambano tutapambana mpaka mwisho, tutahakikisha timu itasalia kwenye ligi.
Pole sana kwa mchezo na maandalizi mema kwa mchezo unaokuja.
Shukrani football.